Tunajua wote michezo ni ajira, michezo ni afya na kadhalika. Kwa hiyo tunampongeza sana. Lakini jambo lingine pia nimewapongeza kwa namna ambavyo wanachangia mapato katika serikali yetu. Mwaka wa fedha 2022/23 wao walicontribute zaidi ya bilioni 170. Kwa ni kitu kikubwa sana katika serikali yetu. Kwa sisi tunaendelea kuwapa support uwekezaji wao, lakini nimewaomba wasogee kwenye maeneo mbalimbali. Kama katika mkoa wa Dar es Salaam tuna wilaya 5, lakini hivi vitu vingi vinakuwa vinafanyika tu Kinondoni, Ilala, wasogee kidogo na Kigamboni. Bado maeneo tunayo, bado watu wanatamani kupata vitu kama hivi kwa ukaribu na kujua namna gani vinaweza vikasaidia nchi yetu kimapato, lakini katika vijana wetu pia kimaendeleo na ajira.
Kauli mbiu yetu ni betting on fair play na kubeti kistaarabu. Kwa maana hiyo basi tumepata wawakilishi mbalimbali kutoka kwenye bodi ya michezo ya kubahatisha, yani Gaming Board of Tanzania. Vile vile tumeweza kupata wawakilishi kutoka kampuni za michezo ya kubashiri na pia tumepata wawakilishi kutoka watumishi wa umma vile vile. Nikiwa kama mwenyekiti wa Tanzania Sports Betting Association, leo imekuwa ni siku muhimu kwetu kwa sababu nimeweza kuwasilisha ripoti ya mwaka kwa kampuni ambazo zipo kwenye association yetu na pia kualika kampuni ambazo hazipo kwenye association kujiunga ili tuweze kutimiza malengo ya association.
Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania, yeye ni mdhibiti wa sekta ya michezo ya kubahatisha hapa nchini, na leo watu hawa wa Sport Betting Association wanafanya mkutano wao wa mwaka ambao ni mkutano wa 5, na wametualika na sisi tuweze kuwepo kwenye shughuli yao hii. Uwepo wa chama hiki kwetu ni jambo jema sana kwa sababu kama nilivyosema, sisi ni wadhibiti wa sekta na udhibiti wa sekta unategemeana ushirikiano na wadau mbalimbali, na mdau mmojawapo ni sekta yenyewe, yani ni waendeshaji, na chama hiki ni cha waendeshaji. Kwa hiyo katika kazi zetu za kila siku tunahitaji kufanya nao kazi kwa karibu ili na wao kama chama waweze kutusaidia kupitia kwa wanachama wao kuhakikisha kwamba wanachama hao ambao ndio wafanyabiashara hasa wa michezo hii wanafanya biashara yao kwa kuzingatia sheria zilizopo, kwa maana ya sheria inayosimamia michezo hii, kanuni na taratibu zingine zote. Kwa hiyo kumbe uwepo wa chama hiki ni msaada mkubwa pia kwetu sisi kwa sababu inatusaidia kwanza kwenye swala zima la mawasiliano, kuna mambo mengine ambayo badala ya kumfikia mtu mmoja mmoja, basi unaweza ukawafikia watu wengi kupitia kwenye chama hiki. Na kwa kweli imekuwa ni vizuri kwa sababu hata mambo yenyewe ambayo yamezungumzwa humu ndani kama ambavyo nyewe waandishi wa habari mmeshuhudia, ni masuala ambayo yanahusiana hasa na wao kuzungumza juu ya yale mambo ya msingi ambayo yanaleta mafanikio kwenye sekta, lakini na kuweka udhibiti wao wenyewe kuweka udhibiti ili kuhakikisha kwamba yale mambo mabaya ikiwepo, mmesikia masuala ya fraud yameongelewa kwa toni kubwa sana, kuhakikisha kwamba fraud au udanganyifu wa aina yoyote unadhibitiwa ipasavyo. Na kumbe wao kama chama kupitia kwa watu wao, wao wakifanya kazi hii vizuri, wakifanya kazi ya udhibiti vizuri, yani wakidhibiti uhalifu katika sekta, basi hata kazi yetu inakuwa ni nzuri, na basi na hata malengo yale ya serikali ya kisera yanaweza yatafikiwa vizuri, kwa maana sasa sekta itachangia ipasavyo katika maendeleo ya uchumi wa nchi, lakini na kuwa sehemu muhimu sana ya burudani katika nchi yetu.